Ukiwa mwanaume usipende sana kuoneaonea huruma. Yaani haya maisha yanataka kukaza. Ndugu zangu, mnanielewa hapo? Tunasaidiana kama wanaume, tunapigana tafu, lakini mtu akitokea kushika mkono usideke. Kwa sababu mimi mwenyewe pia na mambo mengi yani yanayonikabili. Mimi mwenyewe pia sijiwezi. Jerome amesema amesomea mahesabu, anapiga ulumbi. Mimi nafanya kazi Clouds miaka 10, nimeajiriwa na naaga watoto, mama mkwe na waaga na wake zangu, naenda kusoma magazeti. Can you imagine? Mtu kazi yangu kubwa, ukienda kutare, bwana napenda sana kusoma magazeti, ndio kazi yangu. Najitetea degree 2 unajitetea kusoma magazeti. Wiki nilikuwa Dodoma, nimerudi da Alhamis, nimeenda kusherehe, nimetua na SGR, nimepitilizia ukumbini, yani nguo nimezienda kuzivalia ukumbini, naenda kusherehesha send off. Nimaliza saa 7, saa 11 ilikuwa Ijumaa, nikaenda kazini. Nimaliza kipindi, nikaenda kusherehesha kongamano. Nimaliza pale, nikaenda kumchukua wife, tukaenda kupanda basi la Kilimanjaro usiku, tukaja Arusha. Tumefika Arusha asubuhi, mchana saa 8 nimesherehesha harusi jana Jumamosi. Nimaliza pale asubuhi, nilipanda flight nimekuja Mwanza. Nimefika Mwanza saa hizi hapa naongea, nimetoka hapa saa 5 napanda ndege narudi Dar. Dar saa hizi napokea message pale saa 4 kesho baada ya kipindi nataka kwenda Dodoma. Mtoto da nakuonea huruma, najitetea. Tapumzika mbinguni huko. Na kwenye pia kuna sioni kama kuna mahali pa kupumzika. Maana nafikia mkifika tu mnaimba tu mwanzo mwisho. Hamna kwenda chooni, hamna sijui kwenda kula. Bora huku unajitetea. Kule ni sarakasi zaidi. Kwa mtu mmoja akasema, sasa ipi nzuri, kuungua mazima au kuimbaimba mazima? Jamani, tumsifu Yesu Kristo. Watu wamezungumza, lakini nataka kutumia dakika chache kuongea kuponya mwanaume aliyejeruhiwa kwenye mchakato wa maisha. Kuponya mwanaume aliyejeruhiwa katika mchakato wa maisha. Healing the wounded soldier. Tusaidiane kwenye haya maisha. Topic nataka kuzungumza hapa ni topic ambayo inawezekana kwenye namna moja ama nyingine huko hapa na wewe pia unalo jeraha katika mchakato wa maisha, ila hujui kama unalo jeraha. Ukimwangalia mtu hapa amevaa suti, amevaa koti, kuna mtu alisema hapa mara ya kwanza, lakini huwezi kujua kama anakoromewaga na mkewe. Yuko hapa mnamwona anachukua video, tuko hapa unavyotuona, anamtumia mkewe kwa sababu anambia ikifika 12 hujarudi utanieleza. Sasa ili ajitetee, mtu akamwambia mwanangu tule picha hapa, ndio bado tuko hapa. Hoja kwenda mahali mmekaa dhabahu mahali mtu anapiga simu na mkewe anasema niko na Jora, mwapongea naye, ongea naye, anampasia. Wala hujajua nini uko sasa. Shemeji vipi vipi? Poa poa. Niko pia na Kiala yupo hapo, ongea naye. Pale tafuta kujitetea. Kwa sababu anajua tulisikia tu mama kwanza anambia hata jina lake haliwezi kufungua mlango wa nyumbani kwake. Atasikia kalale huko huko. Kuna ile clip ambayo tuliongea kwenye kongamano la Dar es Salaam, yule mwanaume ambaye alikuwa anapambana na anapata akapewa trip ya bodaboda. Mmeiona wengi sana. Kuna mwamba kanipigia simu. Kaambia bro, mimi hiyo level ya kutafuta 2000 kwa siku nimeshavuka. Mimi niko njema. Na kama huyo jamaa utampata mahali, mimi niambie naweza kwenda kumpa capital apambane. Mwanaume mwenzangu kumsaidia na tamani kuja kumuunga. Lakini ninatamani maisha alikuwa na huyo jamaa kwamba anasubiriwa nyumbani arudi na kitu ili wampokee. Mimi natengeneza hela, mimi ni mfanyabiashara, natengeneza hela, lakini sirudi nyumbani. Nina mtu anaongea huyo. Yaani sijui nilikoseaga wapi. Akichelewa kupokea simu ndio unasikia kama. Yaani mimi nakupigia simu uko na wanawake zako. Saa zote imesha, kwa nini usipokee? Inabidi ajitetee, napiga na video call. Bado uko kwenye biashara saa hizi, unaona hapa tuko hapa. Umetoka huko kujificha ndio umekwenda kwenye biashara. Yaani hana jema ambalo kilifanya linapokelewa. Hata siku akinunua kitu kupeleka nyumbani, mke wake anamsikilizia. Haya, unataka kuomba msamaha, unataka kusema nini? Hana jema.
Lakini kama mimi kutafuta maisha nimepata, lakini nilichokipata tamani nisingekuwa nacho. Huyo ni mwanaume, mkikutana unamtamania mwenzako, naye anakutamania. Kwa sababu gani? Yeye ana jeraha na una jeraha la kwako. Sasa kwenye haya maisha tunachotaka kukiongea hapa, kwa sababu ni vema atuogope kupambana, lakini tunapambana na maaskari wengi sana ukiwa na majeraha. Ukiwa askari, jeraha ni jambo la kawaida. Si unaonaga movie hata za Marekani zile, mtu kala risasi tata, wanamfunga mkanda hapa, wanachana mashati yao, wanazuia damu, wanamburuta, ili mradi tu bado yuko kwenye battle. Kuna mwingine anamwachia mjegejo, wao wanaenda awamalizie wachache ambao kwa dakika chache atawamudu. Lakini kwa maana kwamba hakuna atakaye tamani kumwacha. Lakini on the process of life kuna changamoto tunakutana nazo ambazo kuna namna zinapelekea mtu analo jeraha lakini hana namna ya kulitibu na inabidi aende nalo huku akiwa na jeraha. Tataja baadhi ya vyanzo vya majeraha. Moja, kuna mtu alisema hapa ni familia. Familia ndio umezaliwa umekuta baba hayupo, yuko mama, anaendelea na maisha yenu. Kwenye visiting day wazazi wanahamasishwa kwenda kutembelea watoto wao. Wewe tangu huko shule anakujaga mama tu, namuuliza mimi mbona baba haji? Nisikia baba yako mwenyewe sijui maisha yake yako wapi. Kuna shule moja international wametangaza wana encourage mzazi visiting day, mzazi aje mmoja, wasiende wazazi wawili, kwa sababu wapo watoto wanaumizwa kihisia wanapoona wenzao wamekuja wazazi wawili na wao wana mzazi mmoja. Fikiria, shule inabidi itoe tangazo. So hii hali umekuta huwezi kuicontrol. Na mwanadamu kwa kawaida kama mwanaume anaumia, ana majeraha katika sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza ni kwenye moyo wake. Moyo wake unao majeraha. Anakwambia mimi hata nipate shilingi ngapi simpi baba yangu. Na kuapia tena. Fuatilia ana nini? Kuna mtu ana majeraha kwenye hisia zake. Sehemu ya pili, alimsomesha mtoto wa watu mwenyewe akajua atakuwa peke yake. Mtu mmoja akasema bora umpeleke akasomee chuo cha Biblia, hata akichukuliwa atakuwa na neno la Mungu ndani yake. Wakati unamsomesha mwenyewe unapambana, wewe unajinyima, unatuma kule. Ikatokea siku mtu akamwambia mimi mwanamke aliyesoma sioi. Ukimsikia mtu anasema hivyo ujue ana kitu ndani yake. Jeraha hilo liko kwenye hisia. Aliona pengine babake, aliona mjomba wake, aliona mwanaume mwenzake. Alisomesha mtu akasepa. Alafu yeye girlfriend yake anamwambia, mimi mambo nyumbani hayajakaa sawa, unaonaje kanilipia mwaka wa kwanza na mwaka wa pili? Unamwangalia. Sasa tulifundishwa mambo ya UTT, bora niweke UTT, hela wewe inadondoka yenyewe kuliko kuwekeza kwenye ukanda wa Gaza. Shamba lolote la miwa lililokuwa karibu na shule linaliwa haraka. Sehemu ya tatu, mwanaume amejeruhiwa kwenye mwili wake. Tukikaguana hapa, kuna mtu hana kidole, kilikatwa na msumeno katika harakati ya kutafuta ada. Kwa hiyo ukikaa mkiwa unamwona kama hajakizoea mwenyewe pia anakificha ficha, lakini baadaye unashangaa, mwanangu mbona hapa kama una shoka hili kaka. Tulikuwa tunakata miti huko Iringa huko, jamaa kalipiga fya, likachomoka, likaja kutua hapa. Huyo mtu ana tahadhari nyingi katika maisha, kwa sababu anayo majeraha yanayoonekana na majeraha pia yasiyoonekana. Tunaelewana? Nataka nivitaje vitu vichache kwa sababu ya muda tunakimbizana nao. Kuna wanaume ukiangalia hapa wanacheka, wanafurahi hapa. Yaani anamkumbuka ni Yoramu Ulumbi nini kila mahala.
Tukitoka kwenye ule mlango ule, anatamani conference ingekuwa inaendelea, kwa sababu anajua kifuatacho ITV hawavumi, lakini wamo. Faraja pekee aliyokuwa nayo ni kukaa na watu. Kuna watu wanaangalia mpira sio kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu ukimwacha peke yake nafsi yake ina majeraha mengi sana. Amepambana, anahangaika. Nyinyi mnavyoongea hapa, si mimi Pastor Timo anaongea, mimi kipato changu kwa mwezi ni milioni 3. Kuna mwamba anamwangalia, yaani huyu jamaa mwezi mmoja angenipa mimi, ndio sio hujapata sasa. Kwa hiyo faraja mtu alikuwa nayo ni kukaa na wenzake. Ukimwona hapa anacheka, anafurahi, ukawe kudhani kwamba tuko wote level moja. Tukiachana unashangaa kuna mtu anakufuatafuata tu nyuma, bro vipi, asa fresh. Ukifika watu wasema bro samahani, nisaidie nauli tu nifike pasiansi hapo, nauli tu, boda boda. Mwingine unampa hiyo nauli, anagundua hapa kama mwanaume wacha nijikaze tu bana. Mtu kanyosha zake kafika, yupo leo kashawaza nauli ya kesho kazini. Sio, unanielewa hapo? Alafu kuna mtu anatokea mahala anakuambia katika wanaume na wewe mwanaume. Yaani ungemfungulia bato unayopigana nayo, ingekuwa unaweka video hapa, wangekuwa nakupa shikamoo tangu unatoka mbali. Lakini kwa sababu sisi hatujazoezwa kuongea ongea, ndio maana wanaume wakiongea kidogo tu wanazipiga. Unajua, kwa sababu culturally, yani from creation, wanaume sio watu wa maneno. Hata ukienda Instagram, yani mwanaume ukimwona hata Instagram anaandika, social media anaandika, wengi wanaandikaga maelekezo. Lakini kuna mtu sijui anachamba chamba, yani jua either ame left group au amekulia na dada zake. Boda boda ukimgonga anakuuliza kwa nini umenigonga? Wewe ndio umenianza. Mimi kwanza mnashangaa. Magari yamegongana, wanaofuata ni nyinyi kugongana. So wanaume hawana maneno mengi. Sasa mtu anapokuongelesha nyumbani, unamwangalia hivi, machozi yanakutoka. Ukikumbuka kuna jela, kuna polisi. Sasa nitarudi baadaye. Sio, unanielewa hapo? Lakini ukikaa katikati ya watu hamna mtu anayejua. Ukienda kazini unakaa na mtu alisema hapa, kila mtu alikuwa anaongea changamoto yake hapa, ungestuka. Kuna dogo mmoja alikuwa anafanya kazi, akampa katika production za maisha mwanaume akampa ujauzito dada wa kazi nyumbani kwake. Mke wake akamwambia, yani hapa chagua either mimi au huyu dada wa kazi. Jamaa mke wake anampenda, na jamaa bado anataka kulinda status yake, jina lake lisichafuke. Lakini ujauzito dada kazi kashapata. Jamaa wiki nzima kazini, kazi hazifanyiki, hana raha. Kila mtu yani kakaa, kila mtu anataka muonee huruma. Vipi? Anatamani achukue likizo. Kuna mzee mmoja yuko jirani kwenye meza pale jirani, yule mzee kila saa anacheka, mara anakunywa chai, mara chai ya masala. Kwa sababu mzee atakuwa na afadhali, kwa niongee naye. Mzee, mimi nina bonge ya issue. Akamwambia vipi? Akamwambia mimi mzee nimempa mimba dada wa kazi, na mke wangu kaniambia nichague either mimi, yeye au dada wa kazi. Mzee akamwambia sasa hapo utafanya nini? Tumeambiwa hapa kwanza mwanaume lazima ujifunze kufanya choices, unachagua kwenye maisha. Akamwambia wewe usipate tabu, tunaishi mara moja, kula bata, endelea kuishi, watachagua wenyewe. Akaambia mimi unavyoniona hapa, nimempa mimba mama mkwe, lakini nitafanyaje sasa? Yaani nitafanyaje? We dada wa kazi unanyong'onyea, mimi nakunywa chai masala, nakunywa, yani maisha yangu yanaendelea. Yani I can't go back and fix it.
Joram anatuambia usijiue. Hii dunia changamoto hauko nayo peke yako. Kila mtu ana jeraha lake.